Alaikum shehe.
Waalaikum salam. Mzima, habari hapa, umeshindaje?
Safi tu, pole na kazi.
Asante. Hebu fungua hapa, kuna mzigo wako hapa.
Ah! Sina cha kusema kakaangu, lakini kikubwa tu na kushukuru, si kwa hizi zawadi tu, bali namna ulivyonilea na kunipokea vizuri na kunitunza katika misingi mizuri ambayo mpaka dada yangu anajivunia sasa hivi. Sina cha kukulipa kaka yangu. Mungu akutunze na akuweke siku zote.
Amina inshallah. Lakini vile vile Nasoro, umefaulu vizuri, kwa hiyo don't mind, hiyo ni mwanzo wa mengine mengi.
Asante bwana shehe.
Haya, inshallah.
Karibu baba kijacho wangu.
Asante. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam. Vipi?
Salama. Umeshindaje?
Nashukuru Mungu, alhamdulillah. Sijui huko unakotoka.
Ah, uko heri, lakini heri zaidi ni kama hivi nikirudi nakuta mashallah ng'ari ng'ari kama hivi, basi miaka raha.
Karibu mume wangu.
Asante. Mm. Babu Isa. Nyam, nyam, nyam.
Ndio maana nakupenda wenzako.
Mm. Umechelewa, nilianza mie kukupenda kabla yako.
Ulikuwa ushaniogopesha. Napenda mume wangu.
Ah, napenda pia.
Asante.
Haya, karibu sana. Unaona? Sasa mi basi wakati ananiambia vile bana, ananiambia niagizie, niagizie. Nikawa mwanzoni hata sikuzielewa, lakini sasa toka zimekuja hapa nakwambia tamaa imenishika hatari. Tazama. Kadogodogo kazuri hatari. Yana hapa nakwambia natamani hata tuuze hii ya kwetu, alafu tukanunue haka hivi. Katamu, au wewe unaonaje?
Mm-mm. Mi hata sijakapenda. Bora ile ile ya kwetu kubwa kubwa. Ukiweko pale mbele na mimi nikiwa nimekaa, yaani ushawishi wote wa nje unanipita. Yaani sitamani chochote nje, nabaki kuangalia tu wewe ulivyovimbia kwenye gari. Sijui hata umenipa nini mtoto wa mwanaume mwenzio.
Kweli hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Nyong'onyo limeisha, mdomo koma, moyo koma, tubaki na vya mke.
Mm. Alafu umekumbuka kitu mume wangu. Kesho Nurat anarudi likizo. Samba ushabadilika kisa Nurat anarudi.
Mke wangu, yule mtoto sasa hivi kashakuwa fedhea. Bora hata usingeniambia, angekuja tu by surprise. Yaani hapa sasa nishaanza kuchanganyikiwa, kichwa kinaanza kuwasha. Nitaonekanaje mie kwa wenzangu sasa?
Mume wangu jamani, hebu acha kusema hivyo.
Mke wangu, dunia saizi imebadilika, umenielewa? Yaani hakuna namna, yule mtoto inabidi afuate tu misingi, ajistiri tu. Sio lazima kila unachokuta kule huko uzunguni unakopi, haina ulazima huo. Kwani asibaki tu katika misingi yetu, kila siku tunakaa tunamweleza?
Tatizo lako wewe unatumia hasira, na hasira maisha yote inakuwa hasara. Taratibu taratibu atatuelewa. Kwani mume wangu mimi ulinikuta hivi? Si nimebadilika sasa hivi au?
Nakuelewa mke wangu, lakini tatizo yale ya kipindi kile siyo ya sasa mama. Utandawazi umevuruga kila kitu. Yaani kuna muda nafika hatua natamani karibu kila mwanaume angemwangalia binti katika mfumo ambao mimi nawatazama. Tusije tukakaa tunasema tu tusubiria abadilike, tusubiria abadilike, likamkuta jambo katikati ya mabadiliko hayo tukawa tumekosa kumlaumu. Huyu malkia jambo, nataka wa kike mie.
Ni mpango wa Mungu. Kwa akija wa kike wa kiume, nashukuru tu Mungu mume wangu.
Lakini Mungu amesema tumuombe eti. Kwa tumuombe wa kike amfundishe Nurat kuishi.
Ndio wewe amka usiku usali, umuombe Mungu. Atakupa unachokihitaji.
Nisaidie basi tuwe tunasali wote dua yetu iwe moja. Maana tukiwa wawili manake mwili mmoja. Na Mwenyezi Mungu ataipokea haraka sasa kuliko niwe naomba peke yangu. Au unatamani wa kiume? Sema, sema unatamani nini? Umeshazoea kunifunga mdomo mtoto wa watu. Sema unatamani nini? Wa kiume wa kike?
Mimi wa kiume wa kike wote sawa.
Inshallah.
Sawa mume wangu.
Yaani unaniangalia tu. Basi nisaidie mizigo.
Umekuja.
Na bado likizo yako imeisha, yangu ndio kwanza naanza.
Hey.
Mabanzi sasa hivi yanatoka. Upate ule.
Leo nakuadhibu.
Sasa sababu gani?
Kesho ukisikia saa 2 itakuwa saa 2.
Ya chakula. Wow. Karibu wangu.
Asante.
Kumekucha humu ndani. Karibu ifi yangu.
Asante.
Unafurahi umerudi nyumbani, lakini mume wangu tayari umeshamvuruga.
Kila mtu na maisha yake. Vipi? Ile mizigo yangu ulifuata?
Viwalo tena. Ndio unachokikumbuka, yuko chumbani tayari.
Mimi ndo maana nakupendia hapo ifi yangu tena.
Kumekucha.
Na bado ndo kwanza alfajiri papi.
Na ndio ulikuwa unalitafuta hiyo.
Hivi wewe ndo kwamba nakupenda sana au unajipendekeza?